Kitabu cha Yoshua mlango wa 2. Wacha nikae chini niwape neno.
Tuambie pastor story yako.
Hata mkichukua Bible, mimi nitawapatia neno. Biblia inasema ya kwamba sikilizeni na msikilizeni. Vijana wadogo, wacha niwaelezee. Mungu anasema nyinyi vijana wadogo mtakapomjia
Wewe pea pastor kitu bwana.
hii kitu mnafaa muwachane nayo katika jina la Yesu. Kwa nini unawasha hiyo? Kwa nini unawasha hiyo?
Wewe buda. Koroni. Hata gani buda?
Ona sasa vile nakwambia.
Ndio pastor.
Kondoo wengine pale tulielimisha wengine hata tukawaombea na wakapona. Ndio maana nikasema tukitembea kila mahali tunaweza. Na roho Bwana inanionyesha ni hapa.
Sasa wewe unapenda wanawake wanadanganya tunavuta bangi hapa. Wewe unapenda wanawake wa watu wewe.
Pastor, ndivyo ulivyo.
Haleluya.
Neno sana.
Pastor, I think tutaingia hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Vijana, sisi wote kwa ujumla tuna neno moja na neno linatoka kwa Bwana. Ndio pastor.
Hapana pastor. Roho Mungu amenikataza. Ameniambia hapana, utaanguka kwa majaribu. Don't. Pastor usijaribu.
Hawa watu wote wameumbiwa neno la Mungu.
Hapana jaribu, utaingia kwa majaribu. Hapana, utaingia kwa majaribu.
Hatuwezi tukakataa kupeana neno la Mungu.
Roho wa Bwana ameniambia utaingia kwa majaribu, usiende.
Ndugu, wacha nikuambie, unazungumza na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anasema ya kwamba watu wote ni wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu litatembea kila mahali.
Kitu ama utaingia kwa majaribu. Pastor, don't try.
Vijana, habari yenu? Brother, wewe kama ni kuenda umeshindwa na neno la Mungu, haya njia ndio hiyo, wewe enda, wacha nipeane neno la Mungu.
Shika.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuja tupeane neno. Amen, amen, amen.
Vijana, muko salama?
Tuwashe, tuwashe, tuwashe.
Tafadhali usiwashe hiyo kitu, manapo kinapowasha hiyo kitu inasambaza ugonjwa, ugonjwa wa kansa kifuani, ni ugonjwa wa kila kitu.
Tuwashe.
Biblia inasema ya kwamba, wacha twende vijana, vijana sikia, Biblia inasema ya kwamba kuna Isaya, tuna Isaya mlango wa
Funga kwanza pastor tuongee. Funga, funga, funga tuongee. By the way, kuna hii nini niko hapa Kibra. Twende tu. Pastor, cheki, cheki tuna deal. Tuko na deal.
Isaya mlango wa
Tulia, tulia, usome Isaiah kwanza.
Tuko na dili ya pesa.
Funga, funga.
ya pesa,
Ya pesa.
Funga tuko na pesa ya pesa.
Achana hizi. Ya pesa. Eh.
Hapo hapo tuko na mpango ya pesa.
Kuna pesa alafu unatuambia Unarudi kwa neno la Mungu nitakupoteza.
Twende deal. Leta maneno. Unaona, leta maneno.
Poteza bro.
Deal ya pesa iko wapi?
Unakumbuka tulikuwa class moja na wewe umeanza kuhubiri neno.
By the way,
Unahubiri church. Unajua kama neno ya Mungu huwezi elewa. Kuna mpango.
leta deal, leta deal, leta deal ya pesa.
Chukua kwanza kitu apige.
Bro, leta kitu apige.
Leta deal ya pesa.
Pesa iko hapa hivi. Unaona hapa Kibra? Tunaweza enda kuna sehemu tunafaa tubomoe, tuchukue nini tutoe ndani tu tufanye hiyo shughuli. Yaani rada safi bro. Kila mtu atakuwa na 1 meter 1 meter 1 meter.
1 meter.
1 meter.
Mita.
Sasa kama utakuwa kama wewe ni wa Mungu, shika Biblia yako bro.
Hii yenye wanasema Biblia weka huko. Fanya hivi, twende deal.
Safi. Twende deal.
Twende deal.
Ay ay ay.
Twende deal.
Twende deal.
Like a crocodile in the water.
Twende deal. Deal.
Zimelipuka.
Zimelipuka. Twende deal.